Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu katika jina la Yesu. Kwa jina naitwa Eric Nyiti na huyo hapa ni mke wangu Juliana Eric.
Asante, twende.
Nimesimama mahali hapa kumshukuru Mungu kwa matendo makuu ambayo amekuwa akifanya kwenye maisha yangu.
Ndio.
Maana tangu nilipokuja mahali hapa nilikuja nikiwa naumwa sana kiasi kwamba nilikuwa ni siri yangu, lakini nilikuwa naumwa na vidonda vya tumbo, pia nilikuwa nimegubikwa na roho ya mauti kwamba saa yoyote naweza nikafa. Lakini nilivyokuwa nikija kwenye kanisa la Ngaramtoni ambao kipindi kwa jamii hapa, Mungu alizidi kunifungua, maana kupitia kinywa cha Baba Askofu nilikuwa nasikia anasema utakuwa unakuja mahali hapa, lakini Mungu atakuwa anahusika kwanza na roho yako kukutengeneza. Ndipo na mimi Mungu akaanza kunitengeneza roho yangu, akaanza kuniondolea ile roho ya mauti ambayo kila wakati nilikuwa nikipita barabarani naona kwamba naweza nikapata ajali, naweza nikafa tu. Lakini kipekee Mungu akaniponya katika hali hiyo, ikaondoka kabisa.
Hiyo hali ikaondoka. Pe Yesu makofi kabisa. Ndio.
Lakini ushuhuda mwingine, namshukuru Mungu kwa sababu Mungu aliniponya vidonda vya tumbo. Nilipokuja mahali hapa pia nilikuwa na vidonda vya tumbo, nilikuwa na uvimbe kwenye sikio mahali hapa ambao ulikuwa umenisumbua kwa muda mrefu. Mimi nilikuwa sijui uvimbe ulianza, mimi niliona 2015, lakini wazazi wangu waliniambia ni tangu nikiwa mdogo, lakini wananiambia kadri ninavyokuwa unaendelea kuongezeka. Lakini nilipofika mahali hapa ikawa nimeenda kwenye hospitali mara nyingi, kama mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, nikaona hii itakuwa mbaya sasa nikirudi tena. Nikamshirikisha mchungaji, kaenda kwenye huduma akaniombea. Mungu akamwelekeza niombee kwa siku 7. Hatimaye akaniunganisha kwa baba, baba akaniombea mahali hapa. Alivyoniombea akaniambia nenda na haitarudi tena. Na ninamshukuru Mungu kwa sababu nilivyoenda hospitalini Mungu alifanya njia na hiyo hali haikurudi tena.
Amen.
Jambo lingine, namshukuru Mungu kwa sababu pia Mungu ameniwezesha na mimi sasa nimekuwa na mke. Mke wangu ni huyo hapa, nampenda sana.
Hongereni sana.
Asante sana.
Amen. Amen.
Nilipita mahali pagumu sana, lakini najua kuwa Mungu alikuwa na kusudi na mimi. Mungu alinitia moyo sana kwa sababu nilikuwa naona kama vile napita mahali pagumu, lakini nilipofikia pale ambako naenda kufaulu sasa, nikatumia roho moja ya shingo. Kama baba unakumbuka shingo yangu nilikwambia imelala hivi ukaniombea.
Ndio.
Baba aliniombea siku hiyo, baadaye akanipigia simu akaniambia hiyo ni roho ya mauti ilikuwa imeachiliwa kwako. Lakini namshukuru Mungu sana, maana Mungu ametupa viongozi ambao wanamsikiliza Mungu, na ndipo na mimi mwenyewe nikawa salama mpaka sasa mnaponiona mahali hapa.
Amen.
Amen. Mungu awabariki sana.
Asante. Asante. Mke mtu una karibu na wewe kama una lolote.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi namshukuru Mungu kupata hii madhabahu kwa sababu mara ya kwanza nilipofika hapa, kwanza nilivyoingia walivyosema zimeni simu, nikasema angalia tusije tukawa tunatekwa. Lakini nikasema tu ngoja tu ninyamaze. Sikuwa naacha kuja, nikawa naendelea tu kuja. Mungu akanisaidia.
Wewe ulipoambiwa zima simu unatekwaje? Wewe ulipovielewa labda hapa tusije tukatekwa, unatekwaje?
Yaani nizamu ya kuzima simu kanisani nimekuja kuipata hapa.
Ndio.
Lakini hiyo nizamu nilipokuwa nasali hakuna.
Kwa hiyo hata ikilia tu mko kwenye ibada basi.
Mtu anaweza akatoka tu akapokea hata akajibu message.
Huko.
Lakini hapa kuna nidhamu.
Hapa kuna nidhamu. Asante.